Kwa majina naitwa Asia Barnabas, nafanya kazi TAHA kitengo cha mazingira wezeshi ya biashara pamoja na masoko. Mwaka huu 2020 TAHA tumeparticipate kwenye maonyesho ya Nane Nane katika mikoa mitano Tanzania bara na visiwani. Tuko hapa nyumbani Arusha ambako ni headquarters, lakini vile vile tuko Mwanza, tuko Morogoro, tuko Mbeya ambako ni kilele, lakini vile vile tuko Zanzibar. Mwaka huu TAHA tumekuja na teknolojia nyingi mpya mbalimbali ambazo zinaweza zikawafaidisha wakulima waweze kupata mavuno mengi watakapokwenda kulima. Kwa mtu ambaye haifahamu TAHA, labda ningetoa brief kidogo. TAHA ni asasi kilele ya sekta binafsi ambayo inashughulika na mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya horticulture. Ukiwa TAHA unaweza kupata elimu iliyoshiba kabisa juu ya ughani, lakini vile vile tuna idara za lishe bora, nutrition. Pia tuna idara ya masoko, tuna idara za business development services ambako huku wakulima wanaunganishwa na huduma za kifedha, wanapata elimu ya ujasiriamali, wanapata elimu za kutunza kumbukumbu, elimu za kihasibu na vitu kama hivyo. Hatujaishia hapo tu, TAHA pia tuna kitengo maalum cha utetezi wa sera ambako huku mambo mazima ya kisera yanayoathiri mnyororo huu wa thamani wa horticulture yanafanyiwa kazi pamoja na ushirikiano mkubwa sana wa wizara yetu mama, Wizara ya Kilimo. Mwaka huu Nane Nane ya hapa Arusha, watakaoweza kututembelea watakutana na wabobezi katika sekta yote ya horticulture kuanzia shambani mpaka sokoni, lakini vile vile tuna wachakataji ambao wanaongeza thamani kwenye mazao mbalimbali ambayo wasingeyaongezea thamani huenda yangepotea kwenye kitu tunaita post harvest losses, yani baada ya mazao kuvunwa na hayakuweza kuridhisha soko huenda yangetupwa. Lakini hawa wajasiriamali ambao ni members wa TAHA, wao wanachofanya ni kuongeza thamani kwenye yale mazao. Kwa hiyo unaweza kukutana na watu wanaotengeneza kitu kama sosi ya pilipili au sosi ya nyanya, kunatengenezwa mvinyo, mbegu za maboga ambazo huenda labda zingetupwa lakini zinaongezewa thamani kuleta rutuba katika miili ya binadamu. Vile vile tuna wataalamu wetu wa Business Development Services, hawa watawaelimisha watu wote watakaotutembelea hapa vigezo gani wanatakiwa kuwa navyo ili kuwa wanachama wa TAHA namba moja, lakini vile vile namna gani wanaweza kuunganishwa na fursa za kibenki ili waweze kunasuka kiuchumi na kuweza kurudi shambani kufanya kilimo chenye tija. Tujaishia hapo tu, mwaka huu tumekuja na innovation mpya sana ya kibanda mwendo. Kwenye hichi kibanda tunatoa elimu nzima ya lishe, ufahamu juu ya makundi mangapi ya chakula yanatakiwa ya binadamu ale kwa siku, aina na maana za rangi mbalimbali za vyakula, lakini vile vile hichi kibanda mwendo kinataka kiwe chachu kwa wajasiriamali wachache ambao wangependa kufanya biashara ya mboga mboga na matunda. Wakiangalia namna hichi kibanda mwendo kilivyotengenezwa, tuna hakika wataweza kuvutiwa na wao kutaka kuingia kwenye hii biashara. TAHA mwaka huu kitaifa tumetii kauli mbiu ya sensa. Sisi wote kama wafanyakazi wa TAHA tulioko kwenye nchi hii ya Tanzania tumejiandaa kuhesabiwa, kwa sababu tunajua tukihesabiwa mipango mizuri endelevu ya kilimo, ya uvuvi, ya ufugaji itapangwa sawasawa na serikali yetu pendwa, na hivyo kuleta tija katika maisha ya Watanzania. Ninachoweza kumalizia ni kusisitiza sana vijana ambao wanafikiri huenda kilimo ni kazi ya wazee au kazi ambayo haina tija au kazi ambayo haiwafai kwa sababu ni graduates wametoka vyuoni, watoe wazo hilo vichwani mwao. Tunataka tuwahamasishe sana vijana waje kwenye kilimo, waje kwenye horticulture hasa, kwa sababu kwenye horticulture tuna advocate kwa kilimo kile cha quick win, cha kushinda haraka haraka. Ndani ya siku 120 au siku 75 kijana anakuwa ameshalima, ameshavuna na ana pesa yake mkononi. Hivyo tunataka tuwahimize vijana wa Kitanzania waje kwenye kilimo. Kuna tija kwenye kilimo, kuna faida kwenye kilimo. Sio tu walime, wanaweza wakawa wachakataji, wanaweza wakawa off-takers, wakawa na collect chakula na kusafirisha. Yote haya watayapata wakiweza kutembelea banda mojawapo la TAHA katika mikoa hii mitano. Lakini vile vile wakitaka kutufikia, tuko kwenye websites zetu za TAHA, tuko kwenye social handles zote, wanaweza kupata taarifa zetu hapo. Lakini kwa walioko Arusha tunawakaribisha sana hapa Nane Nane Themi Njiro na ofisini kwetu pale Uzunguni Road House namba 3. Na tunawaomba mje mjifunze yaliyo bora. Tunapozungumzia horticulture tunazungumzia TAHA. Karibuni sana.